Haba na Haba, Taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, Taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba, idhaa Kiswahili ya BBC. Karibu sana. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Pia wananchi pia wanatukera, wanaenda tukatia, wanakata mijiti ya kupandia tungule. Kwa hiyo tumekuwa kama tunashindana, sisi tunapanda, wao wanakata.
Wakati Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zilizowahi kuwa na misitu mingi ya asili, uharibifu unaoendelea unatishia kutoweka kwa mali asili hiyo muhimu. Katika mada ya leo ndani ya Haba na Haba inayorekodiwa mkoani Shinyanga, tunauliza unawajibikaje kuhakikisha uharibifu wa misitu na athari zake hautokei kwenye jamii yako?
Haba na Haba, Taifa linazungumza.
Tanzania inaelezwa kuwa na hekta milioni 13 za misitu iliyohifadhiwa kisheria, achilia mbali mamilioni mengine ya hekta za misitu. Lakini kasi ya miti kuteketea ni kubwa kwa wastani wa hekari 400,000 kwa mwaka, kwa sababu mbalimbali zikiambatana na athari kadhaa zikiwemo za uharibifu wa vyanzo vya maji, na hizo ni takwimu kwa mujibu wa serikali. Unavyonisikia niko katikati ya mji wa Shinyanga, na nikiwa safarini kuja hapa nimezungumza na Franklin Kamalamo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya misitu na mazingira kutoka shirika la Brighton Community Life la jijini Mwanza, kwamba kwa nini ni muhimu kulinda misitu isiharibiwe.
Misitu ina umuhimu mkubwa sana katika hii dunia, na hasa kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji, joto lidi la dunia, kwa sababu tukiondoa misitu ina maana hakuna namna nyingine ambayo dunia inaweza ikapoza lile joto la dunia au kuhifadhi ile joto ambayo iko katika ozone. Na kitu kingine ni kwamba tunaepuka kuleta jangwa, kwa sababu tunapoondoa misitu tunaandaa jangwa la baadaye. Kuna upatikanaji wa dawa ambazo zinatumika katika maisha ya binadamu, na hasa namna ya kuweza kutengeneza nchi ikaweza kuwa na uhakika wa ratiba za mvua, kwa sababu sasa hivi tumeona maeneo mengi ambayo yamekuwa yameondoa misitu, ile mizunguko ya kawaida ya majira ya mvua imekuwa haipo, kwa sababu kwa mwaka inasadikika ni ekari zaidi ya 400,000 zinateketea za misitu.
Sawa, kwa mtu mmoja mmoja, mwananchi mmoja mmoja, kwa mfano, anaweza kufanya nini kuweza kushiriki kwenye kulinda hii misitu?
Kwanza, njia mojawapo ya kulinda misitu ni kuanza kurudishia misitu ambayo miti ambayo imeondoka, kwa sababu kila mwananchi kwa nafasi yake anastahili au anatakiwa kupanda miti angalau isiyopungua hata miwili au mitatu. Kwa ujumla wetu tunaweza tukafanikisha zoezi hili, na sio kuipanda tu bali kuiangalia mpaka ikue.
Msikilizaji, baada ya kumsikiliza mtaalamu huyo, hivi punde nitaungana na mwenzangu Vivian Puza katika moja ya misitu hapa Shinyanga kuendelea na hoja ya wiki hii. Lakini kwa sasa tusikie mfano mmoja kutoka huko Zanzibar, ambapo mwandishi wetu Mohamed Kabwanga anasimulia wananchi ambao wamewajibika kuzuia athari za uharibifu wa misitu kwa kupanda mikoko ufukweni mwa bahari ya Hindi. Kabwanga, karibu, na mimi naelekea hivi sasa kukutana na Vivian Puza na wageni wake katika msitu wa Nafrak.
Nipo katika msitu wa Fuoni Kibondeni. Ni eneo ambalo lililojaa miti ya mikoko likiwa na muonekano tofauti ukilinganisha na hapo awali. Fatma Abdallah Said ni miongoni mwa wanakijiji walioshiriki kupanda mikoko hii.
Mazingira yalikuwa mazuri tu, lakini baadaye wananchi wakaja wakakata, kwa hiyo kukafanyika kweupe. Kwa hiyo ndo tukaamua sisi wananchi wa TASAF tuingie kikokoni tukapande.
Kupotea kwa mazalia ya samaki pamoja na kuharibika kwa baadhi ya maeneo ya fukwe katika eneo hili ni miongoni mwa athari za kutokuwepo kwa mikoko katika eneo hili. Masud Jecha yeye ni mjumbe wa sheha.
Hapo zamani ilipokuwa mikoko ipo, samaki walikuwa wengi na maji vile vile ya bahari yanakuwa kasi ya kupanda juu haipo.
Na hebu tueleze wananchi walipokeaje kampeni ya upandaji wa mikoko katika eneo hili?
Baada kuona ile athari ya maji yanayopanda juu na samaki kupotea, na zamani walikuwa na faidika na haya mambo, ilipokuja huu mpango wa kupanda koko ikabidi wakaupokea kwa kasi kubwa sana.
Na nikarejea kwa Fatma Abdallah kufahamu changamoto gani ambazo wamekumbana nazo akiwa katika kampeni ya upandaji wa miti hii ya mikoko.
Pia wananchi pia wanatukera, wanaenda tukatia, wanakata mijiti ya kupandia tungule. Kwa hiyo tumekuwa kama tunashindana, sisi tunapanda, wao wanakata.
Na tusogee kwa karibu ili nipate kuona huu mkoko hapa.
Ndo mazingira yenyewe hayo yanavyotakiwa. Ndo utaji wake. Kuna mkoko gondi, kuna mkomafi, kuna mchu.
Kuna mtu aliyekushawishi kupanda hii mikoko?
Hakuna mtu, ni mwenyewe tu tumejitolea wana TASAF.
Kwa upande wa serikali wanasaidiaje vikundi hivi? Nimezungumza na Daudi Lugoha ambaye ni afisa misitu mikoko kisiwani Unguja.
Tuliamua kupanda misitu ya mikoko kwa ina faida nyingi sana. Jinsi mawimbi yanavyopiga yakikutana na miti ya mikoko, ile nguvu yake inapungua, kwa hiyo ile mmomonyoko wa ardhi inapungua nao kwenda kumong'onyoa juu. Faida nyingine ni mazalio ya samaki, kwa sababu samaki hawezi kuzaa kwenye mawimbi makubwa, kuja kwenye mikoko kwenye maji yametulia na kuna kivuli kizuri na baridi kule, anataka mayai yake anatulia vizuri.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, kama nilivyokudokeza katika ufunguzi, leo tuko hapa Shinyanga, moja ya mikoa ambayo iko hatarini kugeuka jangwa endapo hatua hazitachukuliwa kurejesha uoto wa misitu. Sasa tofauti na ambayo imezoeleka kama kawaida, wiki hii hatupo studio au ukumbini, bali msituni. Tuko msituni leo na namkuta mwenzangu hapa Vivian Piuza tayari kabisa yuko katika msitu wa Nafrak kuanza mjadala wa wiki hii. Vivian, karibu sana.
Asante Yusufu, ni kufahamishe tu kwamba hapa tulipo tupo na wadau mbalimbali wa mazingira na misitu, wakiwemo wananchi wa kawaida, wapo wakata mikaa na kuni, wapo watumia mkaa na kuni, lakini wapo wachoma matofali na wawakilishi wa mashirika binafsi na viongozi mbalimbali. Na kama ulivyotangulia kusema, hoja yetu ni leo ambayo tunajadiliana hapa ni uwajibikaji ama unawajibikaje kuhakikisha uharibifu wa misitu na athari zake hautokei kwenye jamii yako. Na kwa kuanza tu nianze kwa kuuliza, ni jukumu la nani hasa tunataka tujue la kulinda misitu hii, na mama misitu yuko hapa. Karibu.
Mimi naitwa Machemba Sheka, naishi Rubaga, ni mkereketwa misitu. Jukumu la kulinda misitu ni sisi wenyewe pamoja hususan na viongozi wetu wa serikali na wadau wengine. Kwanza ni wewe mwenyewe kutunza.
Kama jukumu ni la wote, jamii nzima, kwa nini kuna kuachiana sasa haya majukumu kwamba fulani ndio afanye, fulani ndio afanye? Kwa nini?
Mimi naitwa Emmanuel Mpogolo, naishi maeneo ya Masekelo. Ni mfugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kuhusu misitu hata mimi nao ambao nautunza, lakini kuna wakati mwingine unakuta umekatwa tu, usione na mtu aliyekata kwa msumeno, sio anakata usiku, sio anakata saa ngapi, unakuta umeangushwa tu, ule mkubwa umeenda, si kupasua mbao, si kufanya nini. Yaani tunajitahidi mpaka na usalama tumefikia mambo ya kulinda misitu hiyo.
Sawa, Emmanuel, wewe ni mkulima pamoja na mfugaji, na tumesema kwamba jukumu la kulinda misitu ni letu wote kwa pamoja. Lakini sasa kwa nini tunaachiana majukumu kwamba afanye huyu wewe usifanye?
Hapana, kutokana tu na kuelimishwa mtu. Tukiwaelimisha watu inawezekana tukashirikiana kwenye kuutunza ule msitu ama ufugaji wenyewe uwe na mpangilio.
Asante, asante Emmanuel. Sasa kama jukumu ni la wote, nataka kusikia kutoka kwa mtu mmoja mmoja, angalau watu wawili hivi, kwamba wewe umefanya nini mpaka hivi sasa kulinda misitu. Mama pale.
Asante. Mimi naitwa Suzana Masebu kutoka Kishapu. Nikirejea hoja iliyotolewa na mjumbe wa mwanzo kabisa Mama Maliasili, mimi ndio nakotoka Kishapu kwenye onekano la janga sana. Lakini nikisema misitu ni mali ya asili na ni wote tunahitajika kuitunza. Nikianzia mimi kwenye familia yangu nina ngitili yangu ambayo ni yangu binafsi natunza. Lakini
Ndo nini hiyo na ngitili?
Ngitili
Ngitili.
ni ngitili ambayo kuna sehemu yangu eneo langu nimezuia uoto wa asili. Hamna mtu asiye na utunze mimi mwenyewe, na nikikukuta wewe unakata humo ninakupeleka serikalini. Kwa sababu mimi mpaka leo hii nimefunga kijana miaka 3 kwa ajili ya kukata msitu wangu. Lakini nimehangaika sana hiyo kesi. Unapopeleka mali asili kwenda kupima miti yangu imekatwaje, lakini bado unahangaika, sijui wanategemea na wenyewe kumtoa ofisini kwenda kuangalia misitu au ngitili yangu imekatwa mpaka nimpe rushwa. Hilo tatizo ndio linaendelea, ndio maana mnaona huko Kishapu watu wengi ukikuta kapoli kapoli ni kama mtu binafsi. Mimi naomba mali ya asili wasikae ofisini. Asante.
Asante kwa hoja za mama. Nafikiri watu wa huduma za misitu wakala wako hapa. Mzee Mzirai, umesikia hoja za mama hapo. Kuna masuala ya kesi zinakwenda sivyo sivyo, kuna rushwa na kadhalika. Hebu tusaidie hapo.
Mimi nianzie kwa mzee hapa. Ili kuzuia miti yetu isikatwe yote, lazima tuweke faini kubwa. Kata mti mmoja ni 50,000. Sasa kwa swala la yeye kupata kwamba compensation, sasa mimi nimetoka kusini, nimeshika mtu amebeba mti, wewe ambaye unatakiwa taratibu kuzifata, kwa sababu kama mti ni wa kwako, kuna taratibu za kwenda kuvuna. Kwanza unaenda kuchukua kibali manispaa, ambao hao ndio walimchaji kwamba bana, mti wangu umekomaa, nataka kuvuna. Manispaa kule kuna fee ya kulipia, ni swala la kitaratibu tu. Sisi ili kuzuia hiyo miti isikatwe, faini iliyowekwa kwa mkoa ni 50 mti huu mmoja. Kwa hiyo ni swala la kitaratibu la kisheria.
Sasa wanafahamu huo utaratibu?
Kwamba lazima Kila mtu anafahamu, kwa sababu kitu cha kwanza unachotaka kama unataka kuvuna mti, nenda kwa mtendaji.
Umewambia?
Na tunaenda kwa nini kwa mtendaji? Tunachotaka kuangalia hapa ni kwamba je, ule mti ni wa kwake huyo anataka kuvuna? Kwa sababu sisi tuko huku, mimi sijui mzee ana miti mingapi, lakini mtendaji kwa sababu yuko karibu naye, basi anajua kwamba kweli huyu mtu ana huo mti.
Sawa, lakini hoja za Mama Susan ni kwamba kesi haziendi vizuri, lakini pia kuna rushwa. Ndio hoja muhimu sana kwa mama.
Mimi hilo sikubaliani nalo, kwa sababu process kule kwenye halmashauri kuna bwana miti. Tathmini ya mti ukiangalia katika kisheria ulivyo uko chini. Kwa hiyo ni kumuita tu bwana miti afanye tathmini ya mti apeleke, kwa sababu kesi hata ukipeleka mahakamani haiwezi ikazungumzwa mpaka bwana miti aende afanye tathmini na atoe ripoti ya tathmini ndio aende mahakamani. Mahakimu anaweza kutoa hukumu bila tathmini ya bwana miti.
Shukrani mzee Mzirai. Lakini hapa tunaye afisa misitu Zuhura Ibrahim. Katika hili pia naye anataka kuzungumza.
Hapo kwa mama, kwa issue ya mimi nitaongelea hapo kwenye rushwa na kuchelewesha kesi za maliasili, na kwamba maliasili wasikae ofisini. Hakuna maliasili yote anayependa kukaa ofisini. Kila mtu amepangiwa, kila mtu ana majukumu yake, na ndio maana wengi mpaka tunapiga, yani mpaka usiku tuna fight kulinda misitu, kulinda rasilimali misitu zisisafirishwe kinyemera, na ikishaingia kwenye mihimili ya mahakama au mambo ya kesi, sisi hatuwezi kuingilia.
Asante. Ukisikiliza mazungumzo haya, utekelezaji wa jukumu la kulinda msitu linaonekana kama lina mwenyewe, lakini utekelezaji wake unaonekana kusuasua. Nani anyoshewe kidole? Tunaye mwanaharakati hapa Machemba Sheka. Ni nini kinakosewa na ni nani anyoshewe kidole katika hili?
Mimi nafikiri kinachokosewa ni kushirikiana kutoka ngazi ya chini hadi ngazi ya juu.
Sawa, lakini Daniel kutoka shirika la Bidii, una mtazamo gani au una mtazamo tofauti na haya ambayo mama ametoka kuyazungumza?
Siko sana mbali na mama alichokizungumza. Nachoweza kusema ni kwamba sheria zipo, nchi yetu iko vizuri, imeunda sheria mbalimbali ambazo zinalinda mazingira na misitu. Kwa upande wangu naweza nikasema haisimamiwi vizuri inavyopaswa, kwa sababu hata ukienda huko field, tuseme kwenye level ya vijiji au vitongoji, utakuta miti inakatwa, lakini hata ukimuuliza yule mwananchi anayekata miti anajua anaharibu mazingira, lakini hana kibali. Lakini sio kwamba haonekani, anaonekana, jamii inamuona kwamba amekata mti, lakini hata wale wanajamii bado hawajamuhoji, anaona ni kitu cha kawaida tu kukata miti.
Nafikiri niwape nafasi wakina mama hapa, wanatumia mkaa, wanatumia kuni na kadhalika.
Kwa jina anaitwa Maria John Kapela. Hatukwepi majukumu kwa sababu tunapotunza miti hata sisi pia inatusaidia, kwa sababu tunapoacha kupanda miti na kutunza miti, hatimaye tunasababisha kupatwa na majangwa, na hilo jangwa linapopatikana katika eneo linalotuzunguka tunapata athari. Athari zake unaweza ukaja upepo mkali, hatimaye nyumba zetu sisi ni za biskuti, ukaja upepo mkali, ile nyumba ikija ikipitiwa, kwa sababu haina mti, lazima itakwenda, lazima nilale nje.
nala nje,
Naitwa Joseph Boniface, ni mtaalamu wa mipango na uchumi. Ndugu mtangazaji, tumesikia mjadala tangu tuanze, lakini ninachoweza kusema kidogo nitarudi nyuma kwamba tunapotaka kufanya kitu kizuri lazima tuangalie faida zake na kinachotegemewa kuwa ni athari za kufanya hicho kitu. Kwanza kabisa tunajua mazingira yetu hasa hapa Shinyanga inaaminika kwamba ni nusu jangwa, lakini hiyo nusu jangwa imesababishwa na shughuli zetu hizi za kibinadamu.
Sasa kinachotokea, tuna asilimia kubwa ya watu wanaishi vijijini ambao wanatumia nishati ambayo inatokana na misitu yetu. Wanatumia kuni kupikia, wanatumia mikaa kupikia kwa sababu ya gharama za umeme na gesi kupanda. Sasa kinachopaswa kufanya basi sio kuzuia tu kwamba watu wasikate kuni, wasichome mikaa, tutakuwa hatujasaidia, na ndio maana linaonekana kuwa ni jukumu kubwa na zito kwetu. Cha msingi basi ni kutengeneza mazingira, na serikali yetu ina sheria, ina taratibu nzuri kabisa, lakini utekelezaji unakuwa mgumu pale ambapo tunakuwa hatuwajibiki kwa pamoja. Jamii yetu kiukweli bado hawajaelimishwa kuhusiana na umuhimu wa misitu hiyo ambao walionayo. Tungejaribu hata kuweka utaratibu kwamba at least kila familia ipande miti hata mitano kwa mwaka, itunze miti ikue, ili hata kama unavovuna ufate utaratibu huu ambao umewekwa na aidha ni manispaa au halmashauri ya kijiji au ya mtaa, angalau uweze kufaidika na huo msitu. Tunalo wimbi kubwa sana la vijana ambao hawana ajira hapa kwetu, ambao ndio sasa ambao wanasumbua, wengine wanakata miti kinyemela usiku, anaenda anachoma mikaa, anaenda anauza. Lakini hao tunatakiwa tuwasaidie ili angalau sisi tuweze kubakiza na hali yetu ambayo tulikuwa nayo. Basi hizi ngazi utaratibu tuanze watu, serikali za mitaa ni watu ambao wanaishi karibu sana na wananchi. Kwa hiyo kinachotokea sasa, tujaribu kukaa na wao wananchi. Tuna hizi kamati za maendeleo za kuanzia ngazi ya mitaa, vijiji na mpaka kata.
Shukrani Mchumi. Pia tunao wakina mama hapa wenyewe watuambie kwa namna gani ambavyo wanalinda misitu. Mama yuko hapa, namna ambavyo wanalinda, maanake wewe ni mmoja wa mtumiaji wa mkaa, unawezaje kulinda misitu?
Kwa jina naitwa Mwalimu Moshi Habibu Kafuye. Mimi ni mama na ushiriki wangu katika kulinda misitu ni kuelimisha jamii pamoja na mimi mwenyewe kuachana na matumizi ya mikaa na kuni na kutumia nishati mbadala kama gesi na hizo pumba za mahindi au randa. Asante.
Nashukuru. Kina mama wengine tena hapa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Joyce Ndiwa, natokea kata ya Masekela. Mimi naungana na kaka hapa, amesema kwamba inatakiwa kwamba elimu itolewe kule vijijini ili watu, kwa sababu mtu huwezi ukamzuia kwamba aache kukata nini, kukata miti, maana utakuta anakosa kuni za kupikia au mkaa hamna. Ina maana inatakiwa tutoe elimu kule ili watu watengeneze mazingira kwamba wewe panda miti 20, mingine hata ukikata sasa, maana gesi unakuta watu kama sisi wa vijijini hatujui kutumia hata gesi na zile gharama. Hasa mtu anashindwa, inabidi aingie kukata kuni au kukata miti ili apate mkaa. Na maisha sasa tunavyosema ni magumu, wengine hawana hata ajira, ndio maana mtu anadili kwenye kukata miti.
Asante. Na kukumbusha msikilizaji kwamba tuko katika eneo la msitu wa Nafrak hapa Shinyanga, na hoja kuu ikiwa unawajibikaje kuhakikisha uharibifu wa misitu na athari zake hautokei kwenye jamii yako. Tumpe nafasi Margaret Richard atusomee ama asome ujumbe wa msikilizaji.
Asante sana Yusuf pamoja na Vivian kutoka hapo Shinyanga. Naanza na ujumbe wa Shaban Rapwi, kijana mchapakazi wa Chamazi, Dar es Salaam, anasema nadhani ipo haja ya elimu kuendelea kutolewa kwa jamii ili kufahamu umuhimu wa kutunza misitu na athari zake. Yuga Jiwala kutoka Kawe Kapina, Tabora, anasema kwangu mimi siwajibiki kwa taarifa yoyote ile. Pius Dankala wa Dodoma anasema tutunze mazingira kwa kutokata miti hovyo ili tupate uoto wa asili, mvua nyingi na kadhalika, maana mazingira ni uhai. Mangenjile mwanakijiji kutokea Mdogo Lalago, Tanzania, anasema kwa kweli sidhani kama kuna udhibiti wa misitu, ukizingatia wananchi wanategemea mkaa, kwa hiyo inakuwa ngumu sana, ila wananchi wanapaswa kuelimishwa tu ili waweze kuelewa utunzaji wa misitu. Na malizia na ujumbe wa Jafet Isdori wa Kaputuro, Kalambo, Rukwa. Namalizia na ujumbe wa Jafet Isdori kutoka Rukwa, Tanzania, anasema mimi nawajibika na wahimiza watu kuwa uharibifu wa mazingira usitokee kwa kupanda miti, kupunguza matumizi ya kuni na mkaa, kupunguza idadi ya mifugo pamoja na kuripoti wahalifu wa mazingira kwa vyombo vya dola. Narudisha mpira kwenu Yusuf na Vivian.
Asante Mary kwa ujumbe huo. Lakini tukiwa tunakuja hapa Shinyanga, njiani huko tumeona kwa kiwango kikubwa kabisa kwamba kuna vipara, maeneo mengi hakuna misitu ambayo iko vizuri, kwa lugha ya vijana niseme hivyo. Mnautekeleza wajibu wenu kwa kiwango gani kubadilisha hali hii? Labda niende kwa wakala wa misitu, huduma za misitu, Mzee Mzirai, tusaidie kwa ujumla wenu sasa, mnatekeleza wajibu wenu kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba maeneo yote muhimu yanakuwa ya ukijani, kuwa na misitu iliyo bora?
Sisi kwa ujumla tunachofanya ni kuhamasisha wananchi watunze yale maeneo, watenge ngitiri zao. Unajua ukienda kijijini kila mmoja ukigusa tu hivi na mtu. Kwa hiyo kuhamasisha ukitenga maeneo ya kuhifadhi misitu, nafikiri itatusaidia, kwa sababu swala la upandaji Shinyanga kweli tunapanda, lakini issue ni aina gani ya miti utakayopanda Shinyanga ikubali. Wakati mwingine inakuwa ni kigumu, ni kuhamasisha tu kutengeneza ni majiko ya ubanifu sijui nini, lakini sasa mtu maskini, unajua mtu mwenye njaa huwezi kuzungumza naye akakuelewa.
Kweli. Asante Mr. Mzirai. Yusufu, mimi nimehitimisha mjadala huu na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuendesha kwa siku ya leo.
Asante Vivi na hongera sana. Lakini na jambo moja tu kwa mkulima mmoja, mfugaji mmoja na mtumia mkaa mmoja, niseme hivyo, wao wanafanya nini kuilinda ama watafanya nini kuweza kulinda hii misitu yetu? Nianze kwa
Emmanuel Mpogolo. Sisi wakulima tutaendelea kuilinda ardhi ama misitu kutokata miti, kama kuipurua tu, kuiweka iende sawa juu.
Asante.
Nimeishia hapo.
Haya, kwa mfugaji?
Asante. Mimi naitwa Donald Pius, natokea kata ya Masekelo. Ningependa tu kwamba tushirikiane na wanajamii wote kuwaelimisha, ikiwemo hata mimi pia, kwamba miti ina umuhimu wake. Kwa hiyo tutaendelea kuilinda na kuitunza pia.
Asante. Kuna mama hapa mtumia mkaa.
Nashukuru kwa jina, naitwa Maria John Kapela. Mimi katika mawazo yangu taarifa yani tulizozipata hapa, kumbe tunatakiwa kila mmoja ajue wajibu wake. Na sisi tuliopo hapa ni tayari ni mbegu tosha. Na ambao wako majumbani hawana redio, hawana TV, ambao hawatosikia taarifa kama hizi, basi tunatakiwa tuwasambazie ujumbe na elimu isiishie mitini. Tuwaelimishe wenzetu namna ya kulinda miti na kutunza miti.
Asante. Yuko mheshimiwa diwani pia, mwakilishi wa wananchi, lakini pia anaingia kwenye vikao vya baraza la madiwani, wanatunga pia sheria ndogo ndogo hizi. Wajibu wenu uko wapi?
Naitwa Mchungaji Jilala, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Rubaga. Okay, tunachofanya ni kupitia mabaraza yetu kuhamasisha, lakini kutumia afisa misitu wetu, lakini pia tunatumia mikutano kwa wananchi, lakini pia mtu binafsi mmoja mmoja. Mfano mimi huwa nina kanuni ya kila mwaka lazima nipande miti 20 kwa kila mwaka.
Asanteni sana msikilizaji, tumehitimisha mjadala wetu wa leo kutoka hapa Shinyanga, ambapo tuliangalia kuhusu jukumu la wananchi ama jamii kwenye kutunza misitu ya asili na misitu pia ambayo ni ya kutengenezwa, niseme hivyo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Vivian Piuza. Asante Vivi. Mimi ni Yusuf Mazim. Asante pia kwa wote ambao wameshiriki hapa. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.